Maana Roho Mtakatifu anapokuja, sehemu yake ya kwanza ni kuachilia uwepo. Unakuwa surrounded, unakuwa umefunikwa. Shetani atakuogopa, wachawi watakuogopa, wenye dhambi watakuogopa, hautatishiwa lolote. Uwepo utakuwa juu yako. Pokeeni Roho Mtakatifu, Yesu akasema. Alafu sehemu ya pili ni roho ya hekima. Roho ya hekima. Hiyo ndio sehemu ya pili ya Roho Mtakatifu. Na tunapoongelea hekima, tunaongelea juu ya uwezo wa kiungu wa kufanya maamuzi sahihi na ya kumpendeza Mungu katika kila hali ya maisha. Roho ya hekima. Hiyo ndio sehemu ya pili, anaigawa Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu. Maana yake anagawa uwezo wa kiungu wa kufanya maamuzi sahihi na ya kumpendeza Mungu katika kila hali ya maisha. Katika kila hali ya maisha. Iwe kwenye hali ya dhambi, utaendelea kufanya sawa sawa na neno la Mungu, sawa sawa na Mungu anavyotaka. Hata kama umebanwa kwenye kona namna gani, ile roho ya hekima itakuongoza kusimamia lililo la Bwana na wala sio ya mwilini. Ndio maana mtu asiye na roho wa Kristo hawezi kuwa mtu wa rohoni. Hawezi. Maana hii ni roho, ni spirit ambayo inaingia kwako. Unakuwa mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya hekima. Maana yake unakuwa na uwezo wa kiungu wa kufanya maamuzi sahihi na ya kumpendeza Mungu katika kila hali ya maisha. Kuna watu ambao baraka ikija wanachanganyikiwa. Baraka tu inamtoa nje.